Hilo ndio singi wanavyoliona hilo, mambo ya kunyakua nyakua hayo, mambo ya mapigano ndio hivyo wanakwenda.
Chukua mgeni rasmi. Parade commander sasa anaenda mbele kumchukua mgeni rasmi aliyekuwa ukaguzi wa awali. Parade commander ni kuambia na kutoka Tanga Hatibu Othman Hatibu anatembea ule kwa mwendo wa pole kabisa kwenda mbele ya mgeni rasmi, anatoa heshima zote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, gwaride rasmi inaandaliwa na wanafunzi wa mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba kata ya Kilindoni, kijiji cha Dongo, Intake 17. Tupo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa mgeni rasmi.
Yes. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi sasa hivi anakwenda moja kwa moja kwa ajili ya wale ukaguzi wa awali. Mheshimiwa mgeni rasmi anakwenda kutembea na brass band wakati wamesha. Mheshimiwa mgeni rasmi naona ameshakagua lile paredi sasa. Paredi kamanda anamwambia asante kwa ukaguzi wako. Sasa mheshimiwa mgeni rasmi ni kamanda anamwambia asante. Paredi kamanda sasa naona anakwenda kuchukua sehemu yake na mheshimiwa mgeni rasmi sasa anakuja kwenye hili jukwaa kubwa. Wakati sasa hivi tayari mambo yanataka kupamba moto. Paredi hili litapita katika miondoko ya aina mbili, yani kwa mwendo wa pole na mwendo wa haraka, na bendi ikiongoza. Mheshimiwa mgeni rasmi anakuja kuketi kwenye siti zake ili paredi sasa liweze kupita mbele yake na kuweza kutoa salamu ya heshima. Waheshimiwa wageni waalikwa, hii kundi la 17 katika viwanja hivi vya shule ya msingi Dongo. Sasa wananchi, kuwa makini sasa, angalia hizo intake sasa wanataka kuanza ule mziki ulioandaliwa kwa muda wote. Leo ndio tunakwenda kufanya hitimisho.
Baada ya shughuli zetu zote za mafunzo, lakini lazima tuhitimishe kwa paredi ambalo sasa ndio linataka kuanza kazi zake baada ya dakika chache kutoka sasa. Paredi kamanda wetu wa siku ya leo anaitwa Hatibu Athman Hatib. Mkuu wa kikundi cha kwanza anaitwa Mushraf Ali Mutumla, mkuu wa kikundi cha pili Rebecca Daud Kabuka, na paredi kamanda na Mr. RSM anaitwa Zakaria Mahmud Hassan. Mziki sasa ndio umeanza huo. Ndugu watazamaji, mwendo wa bata line kabisa huo, lakini ndugu yangu ukiuona hivyo unaweza ukafikiria ni wapole kweli. Huo ndio unaitwa ni mwendo wa pole, ambapo litapita mbele ya mgeni rasmi hapa na litatoa salamu ya heshima. Litakapofika katika hizi bendera na kuanza kutoa salamu, basi salamu hii ikitolewa, tunahitaji wote tutasimama kwa ajili ya kupokea salamu ya heshima.
Na ni mwendo mzuri sana kwa sababu unafika kwa muda mchache. Ni mwendo ambao unahitaji nguvu na ukakamavu wa hali ya juu. Intake hii ya 17 ambayo imeandaliwa na Lieutenant Kanali Tungaraza akiwa na kikosi kizima cha watu wasiopungua watano. Leo ndio tarehe hii ya 7, intake ya 17. Watamuomba mheshimiwa mgeni rasmi ni basi kama ataridhia aweze kutuhitimishia mafunzo yetu haya leo. Kama atakuwa ameridhia, amesema vijana wamewiva, mgeni rasmi basi baada ya muda si mfupi atakubaliana nasi aweze kutufungia mafunzo haya ya intake hii ya 17 ambayo yamefanyika katika kata ya Kilindoni, kijiji cha Dongo. Paredi hili sasa ndio linakaribia katika maeneo haya kuweza kujidai, ambapo litapita mbele ya mgeni rasmi ni kwa mwendo wa haraka na kutoa heshima. Baada ya hapo paredi hili litaelekea katika maeneo yake yaliyopangiwa kwenda kujipanga zaidi, kuweza kuonyesha maonyesho mengine waliojiandaa nayo siku ya leo. Kuna vitu vingi wamejiandaa navyo, vyote kwa ajili ya kumuonyesha mgeni rasmi kwamba muda wote waliweza kukaa katika viwanja hivi ni nini waliweza kujifundisha. Mpenzi mtazamaji, sasa ni hiari yako kuangalia. Nimekwambia ukipendekezewa sana na kwata zao wanazopiga, kama una zawadi usiende kumpa pale pale, wewe niletee mimi, itamfikia mimi, nitajua tuliomkusudia. Na zawadi mzuri iliyokubaliwa ni fedha. Mwondoko ni goes match yo. Sorry mbovu, socks itatoka itabaki sorry. Hiyo kazi ni mzito sana.
Mpango wa ziada enda kichwake mzuri. Mwambie kwenye kitambulisho. Tumia kama document nikae nayo. Wakati bado mwalimu pale. Alikuwa jana kwa elimu ya nchi. Mimi kwangu mpaka nikapata kwenye kompyuta. Yaani inabidi kidogo. Nawaza mbili. Iko hivi, ukitaka mambo yaende fanya kama hivyo. Utakuwa mwingine hata na tutakusukuma naiba. Niambie. Fresh fresh.
Vijana
Wale jamaa kimya, bosi yule.
baada ya kuwa wameshakula kiapo mbele ya mgeni rasmi.
Bado Haya.
Sawa, anatoa salamu ya heshima mgeni rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa ndio mwisho wa gwaride letu. Naomba kibali cha kurudisha gwaride nyuma ili kupisha vikundi vingine viendelee na maonyesho.
Ya, mheshimiwa mgeni rasmi sasa anarudi kwenye jukwaa lake. Hapo risasi imelia, imepigwa, watu wamelala chini tayari, wanashambulia. Yes, sasa wameamua kuchaji, wanaenda kumchakaza adui hadi kituo cha mwisho kabisa. Yeah. Wamekuja hapo kwenda kuangalia kama kuna adui amebaki yoyote ili tuweze kummalizia kabisa. Huko alikotoka wamemchaji adui na amemalizika tikitiki, hakuna kitu. Kama kuchaji hadi dakika ya mwisho, wamerudi sasa kuja kujijenga katika muundo wao ili kuweza kuangalia kile kitakachoweza kujiri. Mkuu wa mapigano anaendelea na taratibu zake, anaondoka katika mwondoko ule wa zigizaga, anakwenda kutake pose. Kwa sasa anagawa mipaka ya ulinzi. Tunapokuwa katika viwanja vya medani, baada ya kumaliza mapigano lazima tujilinde. Linda kwa kugawa mipaka. Kwa hiyo anamuonyesha wewe mpaka wako kati ya hapa hadi hapa, unahakikisha tokoi adui wala piti adui. Kwa hiyo amegawa hiyo mipaka, anaendelea kugawa mwanzo hadi mwisho, kumwelekeza mtu mpaka wako kati ya hapa hadi hapa. Unapaona paona, ameshaweka silaha juu tayari, hakuna kitakachokatisha mbele. Hii hapa ni hali tukiwa katika viwanja vya medani, katika viwanja vile vya vita. Sasa tumeshamchakaza adui, tumemfikisha mwisho, tumechaji, tumehakikisha nyuma hakuna aliyebaki, watu wote wamefariki. Tuliobaki hapo mbele tumejijenga, tunagawa mipaka kwa kuendelea kujilinda kwamba hakitopita kitu tena mbele yetu. Kinachokuja chochote kitakuwa kimefikia hatima. Watu ndo jeshi ndo linakaa kwenye muundo huu, limegawa mipaka, kila mmoja amechukua mipaka yake vizuri, na yule anarudi kwenda kujipanga katika eneo lake. Muondoko ni wa zigizaga. Humo jeshini kuna miondoko mingi, kuna miondoko ya kishetani, yote utayaona humu leo. Mtu anaondoka kama shetani, wala humtambui kama binadamu.
Mbili namba moja, mbili namba mbili, taifa namba moja.
Ameishiwa njugu, yani risasi zimeisha katika mapigano.
Anasema mkuu wa mapigano anasema nifuate makofi kwa tafadhali. Ukiona hii, umeona pale kofia zimevuka katika viwanja vya medani, ndugu yangu, hali inapobadilika inakuwa ni hali ngumu kidogo, tofauti na unavyofikiria wewe. Hiyo amekuonyesha kama mchezo tu kidogo, lakini hivyo ndio hali halisi inavyokuwa katika vile viwanja vya medani. Unakuta kuonyesha hiyo singe. Vijana, mzuko umepanda, sema mzuko umepanda. Bora limekuja juu kabisa. Leo siku nzima leo ni tarehe 7 intake ya 17. Subiri tarehe 8 intake ya 18 itakuwa wapi? Tuombe majaliwa Mungu aweze kutujalia. Hao ndio watu wa sasa wasinge hao. Mwili umevujuka kabisa, waka moto.